Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na HARMONIZE,
Jeshi Konde Boy.
tuko na Kajala na vile vile tuko na Mwijaku DC wa Instagram.
Yep. DC. Okay.
E bwana, hii video HARMONIZE alikuwa hajaipata geti, alikuwa hajaipata.
Mara ya kwanza aliposti kitu akasema kwamba asante sana dadangu, lakini sasa kumbe mengine alikuwa ameyatunza kutaka kufunguka kuongea.
Kuna mengine alikuwa ameyatunza.
Alishukuru tu ya, alishukuru tu kwamba asante sana dada kwa support yangu, kwa support ya, asante dadangu kwa support yako, nikaishia hapo.
Kumbe mara ya kwanza shagawahi kuiposti hii video. Ndio. Kwa Kajala ameshakuwa dada yake.
Lakini sasa hivi dada yake na Tanzania bana. Kwa mseme tu hata asante DX yakaisha tu hivyo hivyo. Yaani dadangu.
Au asante Kajala.
Asante Kajala. Sasa kwa unaita dada, unajua dada ni tofauti kabisa. Dada ni mtu ambaye unamheshimu, hujawahi kumjua. Yaani maana yake sasa ukimwita dada alafu ushe kumfunua inakuwa sio dada huyo tena sasa. Inabidi tu kumuona, kumjua yani.
Ushawahi kufanyaje? Kumfunua. Umetamka neno zito.
Kumjua. Basi tuongee maandiko kama maandiko yanavyosemaga. Kisha akamjua mke wake. Kwa maana yake.
Bwana, HARMONIZE tena kaweza kuiposti hii video mara ya pili tena.
Okay.
Hii inaonyesha nini? Inaonyesha
Inaonekana bado anamkumbuka.
aliitunza ngoma.
Aliitunza alafu maana yake anamkumbuka
Ameposti mara ya kwanza, akaposti tena mara ya pili.
mara ya pili.
Inaonyesha bado anamkumbuka sana na kila siku waga anaitazama hii video.
Yep. Kabisa. Huenda kuna picha pia ambazo walikuwa wanapiga kipindi kile pote, video zile walikuwa wanarekodi wakiwa wote, wakiwa wanatembea nini zile, lazima anakuwa anakumbuka, anaangalia, unajua.
Ndio maana Mwijaku anasema kwamba HARMONIZE baada ya kuachana na Kajala, furniture zote za ndani na vitu vyote aliviuza, makabati, makochi, manini, kila kitu aliuza.
Kajala.
Anasema kila nikivitazama hivi vitu namkumbuka Kajala. Na ndio maana pia akaamua kununua pia nyumba yake, kwa sababu hata mle ndani baada ya kuviuza akanunua vitu vingine, lakini kulala mle ndani akawa anamuota bado Kajala. Kwa akaamua kutoka kwenye ile apartment akaenda kununua nyumba yake mwenyewe.
Kajala anakuja kichwani. Akanunua nyumba. Okay?
So tuangalie hapo hiyo video. So baada ya kama tulivyokwisha kuiangalia, HARMONIZE amekuja na kuandika kwamba meet my big sister, kwamba kutana na dadangu mkubwa Kajala. Anasema on her best mood, katika mood yake safi fulani vya amazing. Anasema let her love the pure music. Ukimwangalia kwa ndani kabisa kuna mchozi wa furaha kwa sababu ya hii ngoma aliyeipenda sana.
Kwa anampangia kwamba atakuwa na machozi ya furaha.
Anasema ukimwangalia kwa ndani kabisa kuna mchozi fulani hivi wa furaha kwa sababu ya hii ngoma alipenda day one, alipenda since day one.
Day one, yani of course kwa sababu hii ngoma HARMONIZE ameanza kuwa anaimba wakiwa bado wakote, Walipanda jukwani pa.
Kajala yuko naye. Na mara ya kwanza kabisa kuitambulisha alipanda jukwani mpaka Kajala akaanza kumkatikia.
Akaanza kwa maana yake huenda pia ndani walikuwa wanaimbiana. Kwa hiyo huenda HARMONIZE anakuwa yuko sure, yani anachokiongea kina ukweli ndani yake kwamba huu wimbo alikuwa anaupenda. Kwa anapoimba hivyo anakuwa anakumbuka dai seke alikuwa ananiimbiaga mwamba. Unajua sometimes lazima tukubali kwamba hizo situation zinatokea, hizo moments zinatokea kwenye maisha. Ulikuwa na mpenzi wako labda alikuwa anapenda kuimbiana sana zile nyimbo, huku kwetu kijijini Kigoma nilikupenda sana. Yaani sasa ilikuwa kwa wimbo alikuwa anaimbaga na mpenzi wangu. Kwa hiyo naye lazima Kajala kuna situation fulani ambayo anakuwa anapitia, anakumbuka.
Anasema by the way, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuisikiliza baada tu ya kurekodi usiku wa manane.
Kwa lazima hiyo moments ina kusikiliza.
Anasema yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuisikiliza baada tu ya kurekodi usiku wa manane. So lovely and she was a bit tipsy. Baada ya kuandika hivyo akaweka ma emoji fulani vya love love.
Still anampenda.
Huyu bado anampenda.
Bado anampenda ila tu hamna namna.
Kwa haraka haraka sisi, kwa vile sisi ni wajuzi wa mambo, Hatujakaa kwenye mahusiano.
Mkaa kwa mahusiano takriban miaka 10, Harmonize ametukuta. Yaani Harmonize anaingia kwenye mahusiano, sisi tushakuwa na mahusiano karibia 9, 20 wengine.
Nani wewe?
Tushaachana na mabinti tofauti tofauti enzi hizo.
Kweli?
Sisi watu wa zamani sana. Sababu Harmonize anazaliwa hiyo 90 na ngapi, 94, mimi 96 na meza form 4. Sasa jiulize sasa hapo. Miaka miwili mimi ana miaka miwili mimi na meza form 4. Harmonize ana miaka miwili. Tumekula chumvi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ndo Konde Gang. Anasema hapo yule mjinga atakuwa anasonya sana leo.
Na tena
Sijui nani, Diamond au?
Rayvanny au?
Huyu hapa anasema kwamba anacheza tu na akili zao, kwa sababu kwamba wapi hii siku alicheza zote. Alicheza Diamond Platnumz, alicheza ya Harmonize. Huyu mwingine sasa kwamba vibe la Big Sister sio mchezo bwana.
Ndio.
Kwa sababu kwamba usiku wa manane na Paula au
Kipindi alikuwa anasikiza siku manane.
kusikiliza usiku wa manane na Paula.
Kipindi hicho alikuwa bado hapo wote yani, hata Paula alikuwa hahusiki kabisa. Alikuwa anampenda Kajala kama Kajala.
Huyu hapa sasa kwamba we naye Harmonize bwana unajishusha hadhi sana.
Alafu hiyo issue kuna jamaa mmoja anakuwa anaongea ongea sana, sijui mshikaji anatokea wapi. Alikuja akasema kwamba wewe Harmonize unazingua sana, unazingua sana.
Kwa sababu gani?
Yaani wewe unakuwa unampost mtu akishakaushia. Wewe ni msanii mkubwa. Kwa mfano alimpost siku ile ya kumkumbuka kuzaliwa. Si nini hela ya kuzaliwa dadangu, si nini nini. Ya nini yote hayo? Sisi tunafahamu kwa mpenzi wako. Alafu unakuja kutuandikia si baada ya dadangu, mtu ana shobo na wewe unamshobokea nini? Kwa hiyo watu wanakuwa basi ndio hivyo, yaani issue ni kubwa.
Hamna. Kwani kuachana sio adui.
Tatizo wa Tanzania shaga tuna ile tushakajijengea tabia fulani kwamba ukishaachana na mwanamke anakuwa ni adui yako. Yaani haitaki hata salamu, sitaki hata nini, yaani kimuona mimi yani ngoja huyo akona kutana naye namkazia yani anavunga na unamtaka vile umjui.
Beef beef yani.
Mtu ashakuwa kwenye sehemu ya ashaingia kwenye maisha yako. Lazima kuna mchango na moja au nyingine, mlibustiana vitu kama vile.
Huyu kwamba yani anatukera sana mashabiki zake. Sijui yupoje huyu Makonde. Yani da king'ang'anizi. Sasa kwamba anazingua sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba anakera sana. Sijui anampostiaga nani huyu kiumbe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akina cha kuumia wacha hakuna cha kuumia, wacha uambiwe ukweli. Anaposti mtu hataki kumjibu, hapo ndipo huwa anajishushia hadhi huyu jamaa.
Okay?
Kwamba kumposti alafu Kajala haja hata kujibu.
Harmonize. Halafu yupo kimya yule. Alafu huwezi jua Steve anafikiriaga nini kuhusiana na wewe. Ndio issue inakuja hapo, mtu anasema kwamba Harmonize ungekuwa tu ungekausha.
Alafu kutokana na maelezo ya Kajala anasema kwamba niliamua kuvunja penzi langu kwa mtu ambaye alikuwa anataka kunivunjia heshima.
Asema tu ni kwamba heshima mimi na mwanangu
Manake labda hata Harmonize anapokuwa na post hivi, Kajala anaona kama huyu tu mzinguaji fulani hivi.
bado drama nyingi. Lakini pia huwezi jua Harmonize alikuwa anampenda kiasi gani mwanamke.
Yeah.
Unajua kufikia mpaka point mtu unaachana na yeye ndo alimove, yani yeye ndo aliona kwamba hapa anataka kutuharibia sifa yetu tuonekane tu ajabu ajabu, akabidi amove aondoke ajitoe kwenye penzi hilo.
Kwa sababu Kajala ndo alitoka.
Lakini ndio hivyo, mambo ni mengi.
Kwa sababu kwamba yani alishaanza kunichafua, sijui bado anampenda Kajala. Angekuwa anavyomposti Kajala ndio anavimba kichwa. Kwamba angejua anavyomposti Kajala ndio anavimba kichwa, basi angeacha.
Kajala anazidi kuvimba, anaona kwamba yeye kijana bado ananielewa. Unajua yani lazima yani mwanamke tena uko unampa nguvu, hata kama alikuwa bado anakupenda. Ukianza kumpost wewe, yeye anasema yeye kumbe bado naye ananitaka.
Lakini mimi namuona Harmonize ana sifa za gentleman.
Okay.
Kwamba
He don't care, yani ajali chochote kwamba eti kuachana si nianze na mimi nimchukie mwanamke.
kuachana sio vita. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.